Mchana niseme ni jioni sasa imeenda. Nafurahi kuona umati huu. Najisikia vizuri kuona watoto wetu, jambo linalombariki Mungu. Amen. Mtu mmoja afunue kwenye kitabu cha Mithali 4 alafu mstari wa 13. Nataka niache usia kwa watoto wetu na hata ambao wananisikia. Amina. Msikilize vizuri neno hili, elimu ikusaidie. Amen. Mtu mmoja amepata hapo Mithali
4 mstari wa
4:13.
tasoma katika jina la Bwana.
Sawa
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana amen.
sawa, ishia tu kwamba hapo mkamate sana nini? Elimu. Tuko pamoja? Manake elimu itakufanya wewe ufanikiwe katika kila hatua njema kwa ajili hasa ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wasomi ambao wamesoma, watafanya kazi vizuri ya Mungu huku wana elimu ya mambo mengine, si ndio jamani? Kwa ninapenda kuambia kwamba watoto ambao mko katika masomo, someni kwa bidii, kwa malengo, kwa maana wazazi wenu wamehangaika, wengine hawakulala hata usingizi ili nyinyi watoto msome mfikie hatua nzuri, hatimaye labda muwe msaada katika maisha. Sasa fanyeni vizuri ili kwamba wazazi waje wapate baraka kupitia nyinyi. Amen. Tuko pamoja. Pia nitoe hongera kwa wazazi wote ambao umesimama kama wazazi kuhakikisha watoto wanafikia hatua hii. Mimi ni mzazi, najua namna ya kusomesha. Ni gharama, unajinyima, unapitia mengi magumu kwa ajili tu ya mtoto atoke hatua fulani aende hatua nyingine. Kwa kweli niwape hongera wazazi wangu, mmefanya vizuri sana, na nina imani wameomba watumishi wa Mungu. Naamini hao watoto watafanikiwa sana. Naamini tutapata hapa watu wasomi ambao wako vizuri, ambao wataendesha mambo na atafanya vizuri. Naamini hivyo. Kama hatuamini hivyo, manake tutakuwa tunaamini matatizo kila siku, ila tuamini Mungu ametenda. Amen. Tuko pamoja. Lakini pia nieleze kitu kimoja kwamba kiukweli hii kusanyiko mnavyoona lilikuwa na changamoto kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana, ambalo kibinadamu unaweza usilielewe. Kwanza tusingekusanyika hivi ila Mungu. Amina. Lakini namuomba yule mwalimu, yule kiongozi wa yuko wapi? Naomba popote alipo yule kiongozi aliyekuwa anasimamia Kasfeta, mlezi wao. Samahani, dakika chache jamani, mnaona tumekusanyika hivi, haikuwa kazi rahisi. Niwaambie tu ukweli. Ngoja tu niwaambie tu ukweli. Isingekuwa hivi, mimi nilikuwa nawasiliana naye. Sawa sawa? Nilikuwa nawasiliana naye, changamoto, hali mbaya zilikuwa zikipitia. Unajua shetani yapendagi mambo mazuri yakaenda. Yuko wapi huyu kiongozi jamani? Yuko mbali? Mwiteni popote alipo. Jamani, anayefanya vizuri si vibaya ukimbariki na kumpongeza endelee kufanya kazi vizuri. Au mnasemaje? Inakuwa ni jambo zuri na linambariki Mungu. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi binafsi kwa kile ambacho nilikuwa nikikishuhudia, nimependa msimamo wake. Sawa? Na kama nimependa msimamo wake, basi si vizuri tukamtamkia neno hapa likawa lina baraka ndani yake. Yuko wapi? Ataanza kunipiga mawe watu wasema mchungaji huyu anatuchelewesha. Amina. Wakati namsubiria huyo kiongozi wetu, jamani, ninawapenda sana watu ambao mmefika wote hapa. Naomba mjisikie amani, naomba mjisikie furaha, naomba muone kwamba ni eneo muhimu kwenu. Amina. Na siku nyingine mje, naamini tutakuwa tumepanua, kanisa litakuwa kubwa sana, kwa hamtakaa nje kama mnavyoteseka teseka namna hiyo. Si ndio jamani? Au mnasemaje? Ehe, nilikuwa nakutafuta mtumishi wa Mungu. Samahani, njoo hapa tukae karibu. Jamani, mimi huyu nilikuwa nawasiliana naye na hata message nyingine ipo hapa sijafuta. Sawa sawa. Sasa unajua kuna kumtia moyo mtu katika kazi anayofanya. Au mnasemaje?
Sasa si mbaya, mimi nimefanya hivi kwa niaba kama na wewe utapenda kwamba tumtie moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naanza namtia moyo kwa shilingi 10,000. Tumtie moyo. Tumtie moyo mtumishi wa Mungu. Unayetaka kunisapoti karibu. Tusapoti tu. Hata una 1,000, una 500, chochote ambacho umebarikiwa.